Zenu jamani.
Nzuri Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu sana.
Niambieni, huwa mna program ya upandaji miti ya mikoko au mnawaachia watu wengine wawe wanafanya hicho kitu?
Ndio. Hapana, Mheshimiwa Naibu Waziri, tunao utaratibu wa kupanda mikoko kwenye maeneo yote yale ambayo yanahitaji urejeshaji wa mikoko kulingana na bamvua zile zinavyokwenda. Na ni kweli kuna sehemu ambayo inafanywa na wadau, lakini yako maeneo ambayo specific tunafanya sisi kama TFS.
Wapi mmefanya
Kati tumefanya Kigamboni kuanzia kule chini Kilonga Wima kupandisha mpaka huku hapa karibu na Mji Mwema. Kwa yako maeneo ya mikoko ambayo pia tunayarejesha.
ambayo ukubwa wake ni kama kiasi gani, au mmepanda miti mingapi humo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, sina takwimu kamili kwa sasa, lakini kila mwaka katika majira yale, ukiacha yale ambayo yanafanyika.
Nataka nipate taarifa kwa miaka miwili iliyopita tumepanda miti ya mikoko kiasi gani?
Ndio. Ndio. Ndio Mheshimiwa Naibu Waziri.
Sawa sawa, sio kuwapa watu, ile tuliyopanda sisi.
Ndio Mheshimiwa. Ndio. Ndio.
Sisi tuliopanda mikoko kiasi gani na miche ya mikoko tuliogawa kiasi gani?
Ndio. Ndio Mheshimiwa.
Sawa sawa.
Ndio mkuu. Asante sana.
Tanzania iko tayari kwa
Iko tayari.
haiko.
Umeona eh?
Baada ya ile green accounting kufanya yale mahesabu, imekuja kuonekana mchango wa misitu walau kupitia utomvu na kamchango kanaongezeka. Kwa hiyo tukaona kwamba walau tutengeneze ule mwongozo wa kuweza kusaidia namna ya kuvuna utomvu, kwa sababu kama miaka ile ya 2017 kuja mpaka 20 hapa kuna kiasi kama cha bilioni 4 point ambayo si haba. Sasa basi tuwatengenezee watu wetu ambao wanalima misindano kwamba walau hata tukiweza sasa kuquantify kwa maeneo mengi mengi tunaweza kuona mchango pamoja na ajira.
Unapopandwa sindano mpaka kutakiwa kuvunwa utomvu inachukua muda gani?
Ndio pale tumesema kwamba kuna option mbili, aidha amue kuvuna utomvu tu wakati anapanda au ifikishe miaka 18 ndio avune utomvu ili apate hivi vitu viwili, mbao pamoja na utomvu.
Kwa hiyo anaweza kupanda akaanza kuvuna kuanzia muda gani?
Kuvuna utomvu kuendelea ile ikisha kuwa kama miaka minne, miaka minne kuanzia pale miaka minne anaweza akaendelea, lakini sasa hiyo kwenye mbao haitahusika kwa sababu itakonda, itakondeana, kwa hiyo hawezi. Lakini akitaka avune sasa mbao pamoja na utomvu, ndio tafiti zinaonyesha iende mpaka miaka 18.
Miti mingapi, miti ya aina gani ambayo utafiti nyinyi mmeshafanya kuona kwamba hii inawezekana kuvuna utomvu?
Tumefanya kwenye Pinus patula na Pinus elliottii, hizo mbili zinatoa utomvu mwingi sana.
Pinus patula na Pinus nini nini kwa Kiswahili ni nini?
Patula na elliottii. Hiyo yote kwa ujumla tunaita misindano.
Okay. Sawa sawa.
Alafu hii ni zile sifa za asali ambazo tumeendelea kuzitangaza kwamba wadau wetu wanashindwa wale wafanyabiashara kuelezea wanapokuta sasa zinatofautiana kwenye rangi. Mwingine anaweza kusema hii hapa imechakachuliwa, hii imefanyaje, hii imeganda. Kwa hiyo tukasema kwenye maonyesho pia tupate nafasi ya kutoa hiyo elimu kwamba kuganda kwa asali ni tabia yake, rangi ni kutokana na malighafi ambayo nyuki amekusanya kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo tukakuja nayo hii ni ya kutoka Kongwa. Kuna mimea pale ambayo tunaita magugu ya Dodoma. Kwa hiyo ile mimea kwenye kilimo haitumiki sana, ni shida. Pia kwenye mifugo ni shida. Kwa sisi tunaendelea na utafiti ile maeneo ya Dodoma pale Kongwa na Chamwino. Kwa hiyo tumefanya, tumeleta, unakuta ukivuna pale mwezi wa 6 utakuta asali yake ina rangi. Chamwino ukivuna mwezi wa 6 utaikuta rangi yake iko hivi. Kwa hiyo nikasema tuendelee walau kuhamasisha wafugaji wetu pamoja na zile compounds ambazo zipo sasa.
Umepata watu wangapi walioulizia hiyo?
Tumepata watu mkuu ni wengi, ni wengi, na ile ambayo tumekuja nayo
Wangapi? Wangapi? Wangapi?
kwa wale ambao tumewarekodi mpaka hapa inaweza ikazidi zaidi ya 50. Na hata zile sample tulizokuwa tumekuja nazo za utafiti zimeisha, mfano kama imebaki moja. Karibu sana.
Asante.
Asante.
Kwa hiyo niwaalike Watanzania waje kwenye banda hili la Wizara ya Maliasili na Utalii, waje wapate maelezo sahihi ya jinsi ambavyo wanaweza kunufaika na rasilimali zilizoko chini ya wizara yetu. Lakini wasisahau nyama pori iko ya kumwaga, waje wapate fursa hii. Wale ambao walikuwa hawajaonja waje wapate fursa ya kuonja. Wale ambao wanataka kuona wanyama, tumewaletea wanyama hai, waje wawaone hapa kwa bei rahisi kabisa. Lakini vile vile wale wanaotaka kuanzisha ufugaji wa wanyama pori waje hapa, watapata maelezo haya. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, karibuni sana, asante.